Serikali ya Australia Jumapili imesema imezuia shambulio ambalo lilipangwa kufanyika wakati wa gwaride la wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja almaarufu kama Pride la Vienna. Inaelezwa lilipangwa kutekelezwa na vijana watatu ambao wanadaiwa kuunga mkono kundi la Islamic State. Mkuu wa idara ya upelelezi ya Australia aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba washukiwa hao wenye umri wa miaka 14, 17 na 20 walikamatwa saa 1 kabla ya kuanza kwa gwaride la Jumamosi la Pride ambalo lilihudhuriwa na karibu watu 300,000, redio ya taifa ya ORF iliripoti. Omar Aijawi Pichna kutoka idara ya usalama wa taifa na ujasusi amesema hakukuwa na hatari kwa washiriki wa gwaride wakati wote. Kansela wa Australia Karl Nehammer alitoa shukrani zake kwa wapelelezi kwa kuzuia shambulio hilo la Vienna. Kupitia ujumbe wa Twitter alisema hii inaonyesha kwa mara nyingine hatupaswi kamwe kujitoa katika vita dhidi ya watu wenye itikadi kali. Hayo ndo mambo ambayo yametokea huko Australia siku ya Jumapili katika gwaride la Pride la Vienna. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.